بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala salatu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea DARSA yetu kwa kitabu Tauhid, na leo tunaangalia katika babu kauli llahi taala. Mlango huu unazungumzia kauli yake Allah taala aliposema, innama dhalikum shaitanu yukhawifu awliyaahu, hakika si vingine dhalikum, huyo kwenu nyinyi ni sheitani, sheitani yukhawifu awliyaahu, anawahofisha marafiki zake, vipenzi vyake. Allah akasema, fala takhafuhum, basi msiwaogope wao, wakhafuni, na niogopeni mimi, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi waumini kweli. Ali Imran aya 175. Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliposema vile vile, innama ya'muru masajid Allah, hakika si vingine yule ambaye anaamirisha misikiti ya Allah, man amana billahi, ni yule ambaye alimwamini Allah, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho. Pia wa aqama salata, na akasimamisha sala, wa ata zakata, na akatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na akawa hamuogopi mwingine yote isipokuwa Allah tu ndo anamuogopa. Basi Allah anasema fa asa ulaika, basi huenda hao an yakunu minal muhtadin, wakawa ndio wenye kuongoka. Yani uhakika hao ndio watakuwa wenye kuongoka, wenye kuwa katika hali kama hizo. Surati Tauba ya 118. Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliposema, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, na wapo miongoni mwa watu wanasema amanna billahi, sisi tumemwamini Allah. Fa idha udhiya fillahi, basi anapoudhiwa kwa upande wa Allah, jaala fitnata nasi, hujalia zile fitna za watu, maudhi yale ya watu, kiadhabillahi, ikawa kama akaona kama ni adhabu ya Allah anamwadhibu yeye. Sura Al-Ankabut ya 10 hiyo. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, na imepokea kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema marfu'an, hadithi ambayo marfu'u mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min dha'fi al-yaqin, hakika katika udhaifu wa yaqini, yani yaqini dhaifu, an turdhiya nasa bi sakhati llahi, kuwaridhisha watu katika sehemu ambayo unapata ghadhabu za Allah tabaraka taala. Yani unafanya jambo la kuwaridhisha watu, lakini jambo lilo unalifanya Allah anakughadhibikia, anakukasirikia Allah tabaraka taala. Hii ni katika dhaifu yaqini, udhaifu wa yaqini kabisa anasema. Wa an tahmada, na vile vile tahmadahum ala rizqi llahi, na vile vile kuwahimidia watu na kuwasifu watu juu ya riziki ambazo za Allah anakupa Allah, wewe ukawasifu wao, ni katika udhaifu wa yaqini. Wa an tadhammahum, na vile vile kuwasema vibaya wao na kuwatukana, ala ma lam yutika Allah, kwa mambo ambayo Allah hakukupa wewe, lakini utawatukana wao na kuwasema vibaya wao kwa sababu utaona wao ndio hawakukupa. Kwa anasema inna rizqa Allah, hakika riziki ya Allah, la yajruhu hirsu haris, haiwezi kuivuta riziki ya Allah pupa ya mwenye kufanya pupa, pupa ya mwenye kufanya pupa, la yajruhu, haiwezi kuivuta riziki ya Allah tabaraka taala. Wala yarudduhu, na wala hawaizuii hiyo riziki ya Allah isikufike, karahiyatun karihi, uchukivu wa mwenye kuchukia, kwamba wewe unachukia riziki fulani asipate ya Allah, basi ndio utaweza kurejesha riziki ya Allah isikufike wewe. Hakuna kitu kama hicho, ingawa watu wanasema hapa duniani kwamba yule kanizibia riziki yangu nisipate. Nani anaweza kuzibia riziki yako kutoka kwa Allah? Hakuna hata mmoja anaweza kuzibia wewe riziki yako kutoka kwa Allah tabaraka taala. Haya ni maneno ya upotovu, maneno yanaweza kuingia katika ukafiri moja kwa moja. Wa an Aisha, na imepokea kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, Allah miradhi mama yetu Aisha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, man iltamasa ridha Allahi bi sakhati nnas, yule atakayetafuta radhi za Allah kwa kuwaghadhibisha watu, yani akitafuta radhi za Allah lakini kwa kufanya kwake kule watu wanaghadhibika, radhiyallahu anhu, basi Allah atamridhia mtu huyo, wa ardha anhu nnas, na pia watu atawafanya wamridhie Allah mtu huyo.
Endapo atatafuta ridha za Allah katika sakhati za Allah, yani sakhati nas, watu wanaghadhibika, lakini yeye atafuta ridha za Allah, watu wanaghadhibika, basi Allah atamridhia mtu huyo, na vile vile ardha nasu alayhi, vile vile atawafanya watu wamridhie juu ya mtu huyo. Waman iltamasa ridha nnas, na yule ambaye atakayetafuta ridha za watu, ridhaa za watu, yani watu wamridhie, bisakhatillah, kwa mambo ambayo Allah inamghadhibisha anayafanya ili watu wamridhie, sakhita Allahu alayhi, basi na yeye Allah atamkasirikia mtu huyo. Wa askhata alayhi nnas, na vile vile atawafanya watu wamkasirikie mtu huyo. Kwa hiyo faida haitopatikana. Wewe unafanya kuwaridhisha watu, lakini kwa jambo ambalo wewe unamghadhibisha Allah, unamkasirisha Allah, unafanya ili watu wakuridhie. Kwa hiyo kufanya kwako huku Allah na kukasirikia, na wale watu ambao wewe unataka uwaridhishe Allah anawafanya kukasirikie vile vile, basi hakuna faida ambayo itapatikana kwa kufanya kwako hivyo. Kufanya jambo ili waridhishe watu, lakini jambo lile ulifanya Allah linamkasirisha, basi usifikirie kwamba wewe utapata radhi za hao watu. Allah yeye atakukasirikia na wale watu watawafanya Allah ukasirikie vile vile. Hii ndio hali itakayopatikana. Hadithi hii rawahu Hibban, Ibn Hibban amesimulia Ibn Hibban fi sahihi, katika sahihi yake Ibn Hibban. Hasa fihi masail, katika hii DARSA kuna masail mengi ambayo tumejifunza. Ula tafsiru ayatu Ali Imran, ya mwanzo ni tafsiri katika ayatu Ali Imran ya inna dhalikum shaytanu yukhawifu awliyaahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Hii inatoka katika sura Ali Imran, tafsiri yake tumeipata. Pia thalith athania, la pili, tafsiru ayatu bara'atun, tafsiri aya ilikuwa katika sura al-Bara'at, inma ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Hii katika sura Tauba. Pia thalitha tafsiru ayatul Ankabut, tafsiri katika aya ya Ankabut aliposema Allah, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah, kwamba wapo katika watu wanasema tumemwamini Allah, lakini unapouziwa katika mambo ya Allah basi hujalia ile maudhi ya watu na fitna za watu zinazomfikia yeye hujifanya zile kama ndio ghadhabu, yani kwamba ni ghadhabu za Allah tabaraka taala, yani Allah kando alomkasirikia kama adhabu yake, kama adhabu maana yake Allah. Anasema rabia, anna al-yaqina yadhufu wa yaqwi, kwamba yaqini inadhoofika na inakuwa na nguvu. Tumeona hapo kwamba udhaifu wa yaqini ni mambo haya tuliyotaja hapa, kuwaridhisha watu katika mambo ambayo yanamkasirisha Allah. Alkhamisa, alamatu dhafihi min dhalika hadhihi thalatha, yani alama za kudhoofika wake hiyo yaqini katika hayo ni haya mambo matatu tuliyosoma hapa. Asadisa, jambo la sita tulijifunza, anna ikhlasu khawfin lillahi min alfaraidh. Anasema kwamba ikhlasi ni hofu ya kumwogopa Allah kuliko faraidh, kuliko ibada za faraidh, za faradhi. Asabia, jambo la saba tulijifunza, dhikruhu thawabi man fa'alahu, kutaja kwake thawabu za yule ambaye atakayefanya hayo. Athamina, jambo la nane na la mwisho, dhikru iqabi man tarakahu, kutaja adhabu ya yule ambaye ataacha kufanya hivyo. Insha Allah taala DARSA yetu itaishia hapa leo na tutakuja kuendelea katika DARSA itakayofuata biidhnillahi tabaraka taala katika babu qaulillahi taala ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Hii itakuwa DARSA itakayofuata mustaqil peke yake itakuwa insha Allah taala katika DARSA itakayokuja. Leo naktafi bihadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.